Biashara, shule ya msingi na sekondari ya Ogolwe katika kaunti ya Siaya imeanzisha kilimo mseto, hii ikiwa kama njia bora ya kutumia ardhi ya shule hiyo na kuwapa wanafunzi mafunzo yanayofungamana kunradhi na ukulima na sayansi. Mradi huo pia unawafaidi wanafunzi kwa mlo wa shule kutokana na mavuno wanayopata kwa kilimo hicho shuleni.
Hapa ni shule ya msingi ya Ogolwe katika kaunti ya Siaya ambapo kilimo mseto kinaendelea. Aina mbalimbali za mimea ya mboga, nafaka, migomba na miti ya matunda inastawi katika ardhi hii. Kamati ya shule hii imeamua kuja na wazo la kufanya kilimo hiki ili kusaidia wanafunzi kupata mafunzo ya ukulima kwa njia inayofaa.
As learners are enjoying their lunch meals at school occasionally, depending on the availability of vegetables. So once the vegetables are there, the learners are fed on them. Parents bring maize. We prepare meals for them.
We also have Artemisia plants. They're still down in the soil. That one is used to control malaria. So maybe in the near future, our learners will not have any problems with malaria because we'll be giving them that. Back to the village, our parents have done the same. They have Artemisia, they have everything that we have here. That is what they have there.
Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule hiyo, George Odhiambo, wanashirikiana na shirika lisilo la kiserikali la Scoop Kenya tangu Oktoba mwaka jana. Mradi huo umesaidia sio tu wanafunzi na wazazi bali pia jamii iliyopo karibu na shule hiyo.
The CBC aspect of the program in the school is also being encouraged because there is a lot of practical work the pupils are doing in the farm with the CBC work. So there's a lot of farm activities taking place in the school. The learners possibly take it, and they take it as a responsibility and not as child labor.
Aidha, wanafunzi hao walipongeza mradi huu ambao wanasema umeisaidia shule hiyo kudhibiti mmomonyoko wa udongo katika ardhi yake. Wanafunzi hao pia wamepata ujuzi wa kutengeneza sharubati inayotokana na matunda ya hibiscus.
It helps us. We get fruits from school like this hibiscus. We make us juice, and per class you will give us children.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo anatoa wito kwa hisani kuisaidia shule hiyo kupata ardhi zaidi ili kuwawezesha kupanua kilimo, maana kulingana naye kilimo hiki kitasaidia kuboresha lishe shuleni.